So this is me speaking to a bunch of students at the Kenyatta University Mombasa campus in a forum, How Kiswahili Has Slowly Died from Our Mouths. Is it really, Dr. Susan?
Unaona hata unapomuuliza hasa vijana, kijana mdogo swali tu la Kiswahili utaona atachanganya na Kiingereza. So kwa hivyo inakuwa ni Kiswahili kile Kiswahili sanifu ni kama kinaanza kupotea.
It will end up being polluted not unless those teaching Kiswahili are going to put a lot of effort in guarding Kiswahili as a language in it, a stand-alone language.
Naam, nafikiri hoja ambayo inajaribu kuzungumziwa ni kwamba Kiswahili kimeendelea kupoteza ladha yake, na swala moja ambalo limeweza kuchangia kupotea kwa ladha ya Kiswahili katika taifa letu la Kenya ni kuibuka kwa lugha ya mitaani.
Sasa unapata kuwa wanafunzi wanapozungumza wanazungumza Kiswahili wakichanganya na mambo ya Sheng, kwa hivyo inaathiri Kiswahili sana.
Na sana sana huwa inatokea katika mitaa ama zile ambazo tunaziita ni urban areas. For example, Nairobi ama other towns ama miji mikuu ama miji tofauti, unapata kwamba kunakuwa na mchanganyiko wa watu, mchanganyiko wa lugha na watu wanapotangamana lazima waweze kuzungumza, lazima waweze kuelewana, na katika harakati ya kuweza kuelewana wanaweza kuibua lugha zao, na sasa lugha ya Sheng inapata kuzaliwa pale.
Lakini miaka hivi karibuni kumekuwa na mwamko wa kukienzi Kiswahili hasa katika shule mbalimbali, vyuo vikuu, na ndio maana kumechipuka wanafunzi kuunda vyama vya Kiswahili ili kukiendeleza na kukienzi.
Katika kaunti ya Mombasa ama kaunti za ukanda wa Pwani tunapata kwamba watu wanazungumza Kiswahili kwa namna nzuri, lakini kuna swala moja ambalo pia linawaathiri na swala hili linaitwa lahaja. Swala hili linaitwa lahaja.
Tuna lahaja ya Kimvita, tuna lahaja ya Kimtangata, tuna lahaja ya Kijomvu na kadhalika. Sasa unapata wanafunzi wa hapa Pwani, kwa mfano, badala ya kusema hiki wanatumia hichi, na hichi si Kiswahili sanifu, hichi ni Kiswahili ambacho ni cha lahaja.
Matamshi yako ya Kiswahili pia yanaweza kuathirika kwa kuzingatia mahali ambapo umezaliwa ama athari za lugha yako ya mama. Na hii ni kwa sababu lugha za mama ni tofauti na zinaweza kukosa baadhi ya herufi. Kwa mfano, lugha ya Kikuyu haina herufi L, na ndiposa utapata kwamba Wakikuyu wengi watapata changamoto ya kutamka herufi L wakati wanapozungumza Kiswahili.
Kwa hakika mchango wa vyombo vya habari katika makuzi ya Kiswahili ni makubwa makubwa ya kupindukia, ni makubwa hata bila kifani. Kwanza kabisa nirejelee TV47 yetu ambayo siku hizi hata ina vitengo vya kamusi mtaani. Na tunaposema mitaani, mitaa imebeba wanafunzi, mitaa imebeba wazazi wao, mitaa imebeba walimu wao na mitaa imebeba pia nini? Jamaa na ndugu zao.
Vyombo vya habari pia vina mchango mkubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, utaona kwamba baadhi ya stesheni za runinga zina vitengo tofauti vya lugha ya Kiswahili.
Wanacho kienzi Kiswahili na waposoma kwa bidii na wapite, kwa sababu kuna nafasi mingi sana za kazi kama vile kufunza ama katika nyanja zingine, hata katika taarifa, mambo mengi, nyanja nyingi.
Naam, natumai kwamba tumeweza kujifunza mawili matatu, yani kwa nini lugha ya Kiswahili inaendelea kupoteza hadhi yake. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Paul Munio.